Juu. Waga inatokea mara moja moja katika mtaa bwana. Huwezi kutuona watu kama sisi mara moja moja katika mtaa kama hivi, utafanya panchi kama hizi na huwezi kuzipata kwa mtu mwingine. Ni kwa mimi mkali wako. Boy key, boy key, key ni sana key ya mlango na key ni key ni ufunguo. Nadhani wote mnaelewa. Tuko na washikaji hapa na wote watajitambulisha kwa majina moja baada ya mwingine. Tunaanza na Mwamba kule mwisho.
Bwana, mimi naitwa Hamadi au J4.
Kwa majina utaita Juma Bujoro Ojoro Boy.
Yeah, Mr. Jero Boy, bro.
Kwa majina naitwa Bakari Jiji au maarufu Beka The Brave.
Yeah, kama mnavyoelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja siku sio nyingi. Kuna watu wanatutazama sasa hivi, wanatuangalia sasa hivi, wanatusikiza sasa hivi, popote walipo sasa hivi. Wanataka kujua kitu kimoja kutoka kwenu ndugu zangu, au sio bwana? Waga katika mwezi mtukufu, waga mnakula mara ngapi kwa siku?
Labda kukueleza kwamba Uislamu unasema kwamba almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo sina budi kuwapa faida hii ndugu zangu. Pia Uislamu unatufundisha kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba Ramadhani ni mwezi ambao imeshuka Qur'ani tukufu. Hivyo katika ulaji Ramadhan, kuna ulaji wa aina mbili. Baada ya kumaliza kufunga, baada ya salatul maghrib watu huwa wanakula futari, na baada ya salatul isha na kuendelea kwamba kuna mlo wa daku. Ili daku faida yake ni moja. Ulaji wa daku ni kujiandaa na somo ya kesho, ili iweze kukupatia nguvu na kuendelea na somo ambayo itakuwezesha kuifunga kwa siku inayofuata.
Ya, nataka bwana Jero Boy, nataka umpe faida mtu ambaye sasa hivi anatutazama hapa sasa hivi na hajawahi kufunga hata siku moja na anataka kufunga kuanzia mwezi huu unapokuja. Mpe faida ya kwanza katika kufunga, unapata kitu cha aina gani?
Faida ya kwanza anapata afya, kwa sababu tunasema mfungo ni afya. Na faida ya pili pia anapata muda mwingi wa kumtafakari Mwenyezi Mungu. Faida ya tatu tunaweza tukasema katika mfungo ni muda mwafaka ambao watu tunafanya yale matendo mema, mfano kutoa vitu au bidhaa mbalimbali kwa watu wasiojiweza, mayatima. Tunaenda katika vituo vya kulea watoto yatima, vituo vya kulea watu wasiojiweza, mfano wazee, tunawapa misaada ndio wakati kama huo mfungo.
Ya, mimi nataka nijue kitu kimoja bwana. Kama umesema hapa mtu akifunga huwa basi anapata afya na uwe.
Anapata.
Mimi nataka kujua kutoka kwako kaka hapo mwisho. Nataka nijue kwa wale watu wenye vitambi bwana, mabonge waliojaliwa miili, au sio bwana? Nao wakifunga wanaongezeka au wanapungua?
Wataongezeka, alafu pia ndo watakuwa na afya nzuri.
Yeah.
Kwa sababu tushajua kwamba mfungo ni afya.
Yeah. Okay, nadhani imeeleweka hiyo na kila mtu ameshaelewa. Labda kwa kumalizia, shehe wangu Bwana Bakari.
Kwa kumalizia tu niwape faida moja kwamba faida hii tunatakiwa katika mwezi mtukufu Ramadhan tutumie katika kufanya sana ibada na kusoma Qur'an, kwa sababu mwezi huu mtukufu Ramadhani kama ukifanya jambo kama jambo hili lina faida ya mara 10, basi utapata zaidi ya mara 10, na maana unaweza kupata mara 20 au mara 30. Hivyo basi tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lengo kubwa la kuitwa hapa duniani ni la'allakum tattaqun, ni kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, nadhani hiyo imeeleweka. Natoa si vijana wenzangu mwenye talent kama za kwangu mimi au kama za kwetu sisi hapa. Nadhani hiyo imepenya na nimekupenyezea ujumbe mzito ambao ulikuwa wewe hujui, na hapo ulipo unapotazama naamini umeshafunguliwa na utafunga, au sio bwana? Tufunge bwana. Ulikuwa na mimi Boy Kim mnyama mtu hatari. Panchi ki. Imeisha hiyo babako.